Want to assure the citizen of Kisii County and all over that any services, because Kisii happens to be more central on issues of health, and we carry the health pillar in the Lake Region Economic Bloc. Therefore, one of the isolated cases is unfortunate that we lost a life when a mother was giving birth in Magena. While I'm going around talking about issues of reduced mortality, it's unfortunate that it happened. I want to get full of the information, what happened, how did it occur, and who caused it. For now, we want to tell the family pole and the community as it were. But I want to say this, health issues in Kisii as at the moment, we can ascertain that indeed services are working. Our doctors, they are trying. This one case, I've said that we are going to handle and get to know and get to the root of the matter, what caused the death. Therefore, because I know we are many people, they are good in stories. There is no story. We have lost a life. When we have lost a life, we must sympathize with the families. Let us give the family easy time to heal from the death. Those expertise in social blogging, in abuses, we want to tell you this is a life which is lost, and we cannot run around with it. Let us let the family heal from the death.
Nilipeleka mtoto wangu Fanisi Ratemo hospitali ya Magena. Akaenda akampima. Sister pia alikuwa na simu, alikuwa sijui alikuwa na chat. So ukimuita ako na simu anashika, akiongea na akiweka kidole kwa simu akikuongelezea. Nikamwambia sister, hebu angalia mtoto wako. Kaniambia mama, ngoja mpaka saa 11. Kafika saa 11 ya asubuhi, hiyo mtoto wangu akaribu akajimwagia maji. Tukakimbia tukaambia sister mahali alikuwa analala. Nikamwambia sister, hebu nionee mgonjwa. Akaniambia mama, huyo mtoto wako ako mbali, mwambie afanye mazoezi. Nikamwambia sister, hata kumwangalia hutaki kumwangalia, unaniambia afanye mazoezi. Wewe sio daktari, sisi ni watu wenye tunasoma, tunajua kitu tunafanya. Hebu rudi mama, kaa huko. Nikarudi nikakaa, mtoto wangu akaanza kulia, naendelea kulia, naendelea kulia. Huyo sister akatoka, sister mwingine akakuja. Nikamuuliza sister, si munipee mtoto wangu nimpeleke hata hii hospitali yenye ilikuwa iko hapa kwa barabara, mtoto wangu asaidiwe. Wakaniambia mama, nyamaza, kwani wewe ni daktari? Si ulikuja kwa daktari, si wache wakusaidie. Saa 3 ikafika, mtoto hajajifungua, anaendelea kulia. Tukaenda mpaka mahali daktari ingine walikuwa wanakaa, wadaktari ama tano hivi, wasee walikuwa na masista walikuwa. Huyo sister mmoja akatuangalia akaanza kucheka, akasema mama, hey, mama kuna baridi mingi, anasema nimpee mtoto yake ati apeleke hospitali ingine, si hapa ni hospitali. Nikamwambia sister, kusema ukweli, unaona mtoto wangu ako sawa, umempima mtoto anajieza? Kaniambia mtoto anajieza, fani ako sawa. Sasa wewe masaa ya mtoto ikifika atajifungua. Nikarudi nikakaa. Nikapata daktari mwingine mwenye kwao mimi namjua tu kwao ni Yose. Tukamuuliza sasa, wewe umekuwa kama brother yetu, hebu enda upime ule msichana uniambie ako vizuri, mtoto analala vizuri. Huyu akaenda akampima, akakuja akaniambia ako sawa. Nikamuuliza ako sawa, kama mmesema ako sawa, mimi nataka mtoto wangu tutoka hapa. Wakaniambia mama, nyamaza, kuna kichwa ngumu unaongelezea daktari na umeleta mgonjwa kwa daktari. Sasa mtu akikwambia hivyo, si unarudi unakaa kwa sababu unataka usaidiwe. Mimi nikaendelea kukaa, nikakaa. Akakuja akaniambia ikifika saa 5 atajifungua. Saa 5 mimi nashika simu hivi, ikafika imeshapita.
Mtoto wangu anaendelea kutembea, hakukuwa analala, anaongea na mimi, ananiambia, "Mami, vumilia, tutatoka hapa." Na mimi nikajipea moyo, mtoto wangu atakuwa sawa na tutatoka hapo. Ikafika saa 5 wakaniambia bado ni saa 6. Ah, saa 6 nikakaa ngumu. Nikawaambia, "Nipe mtoto wangu, mimi nitoke na mtoto wangu, sio nyinyi mnanilipia pesa."
Nyumbani ni hapa Nyangusu, hii center inaitwa Rigena. Mwenye ametoka kuongea ni bibi ya ndugu yangu, na vile amesema ni ukweli kabisa. Inaonekana madaktari hawakuwa wanaweka maanani juu ya wagonjwa wenye wanakuwa huko. Sasa kwa upande wangu mimi mwenyewe, tunataka ukweli ijulikane juu ya kifo ya bibi ya ndugu yangu. Tunataka ukweli kabisa ijulikane. Alafu hapa nyumbani hawana namna, kijana hana nyumba, huyu mama hana chochote kwa nyumba, ndio sababu hata wamekaa hapa Nyangusu. So naomba serikali kupitia county government ya Kisii na national government, msaada yoyote tu mtusaidie muwezavyo, tukiandaa kupanga hii mambo ya mazishi vile tutaifanya. So naomba tu msaidie.